Na kwaje mafans, mimi ni Tave au sio bwana?
Yeah.
Yeah.
So Tave, tuingie direct to the point.
Yeah man.
Yeah, umetupea story ambayo ni mzuri sana, ambayo ni chai tamu sana, na umetuambia kwamba wewe ni mpenzi.
Yeah.
Wewe ni mpenzi, by the way, ni serious guys, ni mpenzi wa Senator Karen Nyamu.
Yeah.
Ningependa utusisitizie hapo na utuambie kama hiyo story ni ukweli.
Na ni kweli vile mnaona, unajua one thing naweza sema mimi na yeye tumekuwa mambo tumekuwa chini ya maji chini ya maji. So ikafika point tukaona kwa nini isiko tu real because imefika tu point zinaweza work because mimi ni msanii, yeye ni politician, yeye ako kwa limelight, niko kwa limelight, so inaweza work.
Yeah. Yeah.
Unajua wasanii wanaanga mambo mingi so tukasema acha tu tufanyie kitu tu vile inafaa tu.
Yeah. Okay.
So ni kweli yani.
Alright, so wewe na Karen Nyamu, hebu tuambie mlijuana vipi? Mlianzana vipi? Mlipatana wapi?
I think naweza sema tu mambo na mtandao tu. Unajua one thing, mimi ni mtu nimeiva mtandao, yeye ameiva mtandao, so tuki blend inakuwa kitu rahisi tu.
Naam.
So through mtandao tu no at least sasa mahali tumefika yani. Yeah.
Na sasa kati yako na Karen, hebu tuambie uhondo, nani alikatia mwingine?
Hapo nasema tuseme mimi kidogo, yeye pia, because pia unajua one thing, mimi nilitaka mwanamke, pia alitaka mwanaume, unaona? So hapo tulikuwa tunakatiana, alafu kila mtu kuna ile anapata benefit ya mwingine kivyake. So hapo tulikatiana tu, nikasema hivyo, si ati though kidogo kidogo, lakini tulikatiana tu.
Yeah. Mlikatiana tu.
Eh,
Na ukiangalia Karen Nyamu ni mtu ambaye ana familia na wewe Tave hapa ni bachelor ambaye hana familia. Mnawezaje kubalance ama unawezaje kubalance kudate na Karen?
Nasema one thing, nasema mambo na love, as long as kuna love, kuna respect, kuna such of things, kuna kindness, vitu kama hizo inaweza work because najua kudate mtu akona family is a very big job yani, because kuna kazi mingi yani hapo, si ati watoto peke yake, kuna watu wengi ambao lazima uelewane na wao, kukuwa na ma ups and downs, unaona, kukuwa na makubaliano.
Yeah.
So kwangu iko kazi rahisi, bado hadi si kazi rahisi, lakini vile sasa moyo akipenda ishapenda na hawezi regret, hamwezi stop. Kama safari ishaanza, tunakufa nayo vile nakufa nayo tu, unajua.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
Na wewe na Karen Nyamu, hebu tuambie mmekuwa mkidate kwa how long? Alafu safari imekuwa vipi na changamoto zimekuwa vipi considering huyu ni mtu mkubwa ako kwa serikali. Hebu tuambie challenges zimekuwa vipi na mmedate for how long hadi sasa hivi?
Around 3 years now. But unajua sasa one thing, nimetaka kuweka chini ya maji. Mimi sana sana hata sijakuwa, nimekuwa tu nikipost chini ya pole pole, birthdays, such of things, but sana sana nimetaka ku underwater sana juu hata yeye mwenyewe kuna vile tumesema tu tuweke chini ya maji kwanza, ndio baadaye after sasa nishakuwa sure, tushakuwa yani tushamaliza kila kitu, ndio
Yeah. Yeah.
tunaweza put into limelight and such, unaona.
Okay, hebu tuelezee challenges kama wewe msanii na yeye akiwa politician zenye mnaweza kuface katika hii safari ya kudate ni gani?
Number one, nasema mambo na publicity. Unajua mambo na kudate mkiwa public figures ni kazi ngumu because kitu yote mnafanya inaonekana huko nje, mkimess watu wanaona, mkifanya nini, so kuna ile privacy ni ngumu kupata kama msanii ama kama politician, unajua.
Yeah.
So unapata na mambo na love, love inataka privacy.
Yeah.
Love bila privacy hakuna kitu unafanya. Lakini sasa ukiwa public figure, hiyo privacy pia unakosa because ya watu. Unaona pia lazima yani kuna vile watu wanakuangalia sana. So vitu kama hizo ni challenges kubwa sana mimi napata personally kama msanii ambao na feel kuna vile nasema since mimi ni msanii sina otherwise, nakufa tu nayo vile nakufa nayo tu.
Yeah.
But hiyo ni challenge moja ambayo hata yeye mwenyewe namwambiaga, lakini ananiambia since sisi tufanye yetu, wacha watu wekee yao yani, unaona. As long as mimi na yeye tunaelewana kivyetu, ya social media situshtue sana yani, unaona.
Yeah.
Yeah.
Alafu hebu tuambie wewe na Karen nani mzee kuliko mwingine? Ni wewe au Karen? Na kama ni wewe, kama ni yeye mzee kuliko, hebu tuambie umekubaliaje juu wanaume wengi saizi hawapendi kudate mtu mwenye ako miaka juu kidogo. Hebu tuambie wewe unaona vipi?
Nasema iko tu sawa because one thing nasema as long as mnaelewana ni yes, si poa, kuna vile una feel uko umedunishwa kudate mtu wa older than you, but personally nasema kitu ya maana hata si age, kitu ya maana ni vile mtu na mtu wanaelewana, unaona. Personally naweza kuwa ni nasema mi personally naweza sema age doesn't matter according to me.
Ameachana na miaka ngapi hivi?
Miaka
Tuambie tu, haina shida. Tuambie.
si mingi sana yani, lakini tumechana tu miaka, maybe tumechana tu miaka kidogo tu, si mingi sana. Unajua vile yeye hapendi kusema miaka yake sana, unajua. So Hapendangi ni disclose sana miaka yake, maana ni mtu wa chini ya maji sana.
Yeah. Okay.
But tumeachana, but yeye ni mkubwa kuniliko yani. Yeah.
So wewe una feel tu uko sawa?
Personally niko sawa mimi. Mimi sioni kama miaka ni kitu big deal kwangu because at the end of the day ni mtu.
Yeah.
Mtu si miaka yake, mtu ni yeye kibinafsi. Unaona?
Yeah.
So anaweza kuwa ni mdogo kuniliko, anaweza kuwa ni mzee kuniliko, mimi naweza kuwa yani, lakini personally kama mwelewani, hata kama ni the right person to date. Watu wanasema the right person to date ni dem akuwe mdogo kuliko. Lakini anaweza kuwa mdogo kuliko na kuwa mwezi kaa naye kwa nyumba, unaona? Lakini kama unaweza kaa na mtu kwa nyumba na hata ni mzee na maybe huo ndio Mungu alikupangia, so unaendelea tu naye tu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na hivi basi familia ya kina Karen na yako inajua kuhusu uhusiano yenu ama mmeficha familia ama maybe wanajua?
Na familia inajua because hata familia inajua because si kitu ya kuficha, unaona? Hata ni kitu yenye kwanza nilitaka kwanza kufanya kumalizia na mambo na familia kwanza ndio tuingie huko social media because social media unajua ina mambo mengi, social media tu ina kuongea, ina mambo nyingi, so kitu ya maana ni familia kwanza ijue vitu kwanza, lakini familia yake iko sawa nini nini, tumekuwa na makubaliano ni nini, alafu hiyo ni kitu ime take time, so hata sasa hii hawezi sema tuna sasa imebaki tu kitu kidogo tu alafu tujue tumalize sasa, but familia inajua yani.
Yeah. So kwa hivyo hata watoto wake wanakujua.
Yeah, wananijua.
Alright.
Yeah.
Okay, na maybe kwa fans wenye ambao hawaamini hii story. Unajua watu watasema hii ni vako, wengine wakisema ni uongo. Hebu waambie ni ukweli.
Wewe unaweza sema tu wewe pay to time yani, unaona, naweza sema one thing si ati nimesema ni wewe pay to time. Kama unaamini amini, kama uamini wewe pay time. Unaona, maana hata mimi mwenyewe kwangu ni kitu na feel ni kitu zito sana kwangu, lakini kwa maana ni kitu kishanifanyikia nakubali tu vile iko tu na iende tu. But yeah.
Okay. Ningependa pia ukiangalia kamera uambie Karen maneno kidogo hapo kama mpenziwe.
Sasa ndio nini? Obviously
Umuite jina alafu umwambie maneno ya mapenzi.
hata si lazima mapenzi. Unajua Karenzo ni mtu tumekuwa naye kwa hii safari since tuanze hadi sasa. So unapata hata sasa hii yeye tu yani vitu mingi tu naweza mwambia, lakini mingi namwambia private because nitaongea sana kuhusu Karenzo, unaona. Lakini yeye personally nampenda na vile nampenda na tunaenda mbali pamoja yani, unajua sio bwana
Lakini aha. Yeah, ndio. Okay, ni tuna hope kwamba Karenzo umesikia unapendwa na mzee Tavi, na ningependa pia tukimaliza uambie vijana, unaona vijana wenye maybe mtu amepata mpenzi ambaye ni mzee kumliko na anaona kuna mapenzi pale, unaweza kuambia aje vijana wenye wanaogopa?
Nasema mapenzi ipo, nasema mapenzi as long as umepata mtu kind, mtu respectful, mtu loving, mtu loyal, mtu genuine, mapenzi ipo.
Yeah.
Lakini ukipata mtu ambaye ako different from that, ndio muzika, unaona.
Okay.
Lakini ukipata tu mtu mzuri ambao ulipanga ikuwe na Mungu amewapanga mko hivyo, tutaendelea tu.
Yeah.
Hakunanga ati mapenzi ipo. Mapenzi iko, hata ukipata mtu mzuri ni hivyo. That's it. That's it.
Na harusi lini? Tunakuja harusi lini? Hebu tuambie hapo kwa harusi sana sana.
Harusi maybe baadaye because kitu ya muhimu hata ni mimi na yeye kujua vile tutaelewana, tutaishi vizuri, because harusi tu ni part of harusi tu inakuwa tu ceremony, lakini kitu ya muhimu ni mtu na mtu kuishi pamoja.
Yeah.
Unajua tunafanya harusi alafu baadaye, so lakini sisi sasa hii tumetaka sana tu bond ile design, hatuwezi achana rahisi, ndio sasa tupange harusi, lakini harusi maybe baadaye pengine.
Yeah.
Yeah.
Okay, thank you so much, Tavi. We wish you all the best.
Yeah.
Okay? We wish you all the best.
Asante.
Na ukienda usalimie Madam Karenzo ama Karen Nyamu.
Asante.
And guys,